Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nitambue uwepo wa mashekhe zetu waliohudhuria katika tukio kama hili, lakini pia kipekee nitambue mahajati wetu pamoja na ndugu yangu Alakh Alhaji ambaye ametoka juzi tu kutekeleza ibada tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaka yangu Ashraf, na kila mmoja alihudhuria katika tukio kama hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja ya maneno yake aliwahi kusema, man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila baiti llahi wa lam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya, yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kumpeleka kwenda kutekeleza ibada ya hija, kisha mtu yule akawa hakwenda kutekeleza ibada ya hija, basi ni bora mtu huyo akafa hali ya kuwa ni Myahudi au Mnasara. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yanaonyesha ubora na umuhimu wa kwenda kutekeleza ibada ya hija ambayo leo mama zetu wametoka kutekeleza ibada hiyo, na kaka yangu Sheikh Ashraf ambaye ametoka kutekeleza ibada kama hiyo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hija zao ziwe ni haji mabrur wa dhambu maghfur. Mwenyezi Mungu azipokee hija zao na iwe ni sababu ya kuwaingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize nikae chini Suratul Qasas aya nambari 68. Mwenyezi Mungu anasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua ni nani awe nani, nani atakwenda wapi na nani awe vipi. Ukimuona mtu mweusi, ukimuona mtu mweupe, wa rabbuka, yeye ni katika watu ambao mwaka huu ilibidi waende wakatekeleze ibada hija, lakini Mwenyezi Mungu hakumwafikisha kwenda kutekeleza ibada hija. Zikatokea sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Pesa imelipwa, lakini zikatokea sababu nje ya uwezo wake, ameshindwa kwenda kutekeleza. Na kuna watu mimi ninawafahamu ambao wameshindwa kwenda kutekeleza ibada kama hii, lakini watambue ya kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua nani aende na nani asiende. Na yule anayekwenda kutekeleza ibada ya hija, wale wameitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mama zetu wamerudi na kaka yangu Ashraf wameitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikuita katika ibada hija, utakwenda katika njia ambayo hukuitegemea, utakwenda kutekeleza ibada hija. Na ndio maana wakifika katika miqat, baada ya kuhirimia tu kuingia katika ibada hija, hakuna wimbo wanaoingia nao isipokuwa labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika. Tumekuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuitika. Maana yake ni watu ambao waliopokea wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutekeleza ibada tukufu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua. Kuna watu mimi ninawajua wana pesa nyingi sana, lakini hawajabahatika kwenda kutekeleza wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mtu amekwenda kule ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amemneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa juu yako huwezi kuhesabu. Na katika miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwenda kutekeleza ibada tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukawa na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu asikupe taufiki hii. Na inawezekana ukawa unataka kwenda, lakini Mwenyezi Mungu kama hajakuchagua kwenda kule hauwezi kwenda. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin.
Hamuwezi mkataka jambo mpaka Mwenyezi Mungu atake jambo hilo. Kwa hiyo mimi na encourage na motivate wale ambao hawajabahatika kwenda kutekeleza ibada ya hija kwamba warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu hajakuchagua bado, lakini inawezekana mwakani ikawa ndio sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia kwenda kutekeleza ibada tukufu. Lakini nimalizie kuambia mtu mmoja aliwahi kusema ad-dunya thalathatun ayyam, dunia ina siku tatu tu. Ikiwa leo una uwezo wa kufanya jambo, fanya sasa kwenye maisha yako. Ikiwa leo una pesa ya kwenda kutekeleza ibada hija, fanya sasa kwenda kutekeleza ibada hija, kwa sababu ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ina siku tatu. Al-amsi ashnahu walan yaud, jana tumeishi haiwezi kurudi kwenye maisha yetu. Wal yaum naishuhu walan yadum, na leo ambayo tupo ndani yake tunaishi haiwezi kudumu. Walghadi la nadri aina sanakunu, lakini kuna kesho hatuwezi kujua tutakuwa wapi. Wakati leo una pesa unashindwa kwenda kutekeleza ibada ya hija, brother, nikwambie kuna watu walikuwa na pesa nyingi waka bankrupt kabisa. Leo wanatamani kwenda kutekeleza ibada ya hija, hawana chochote. Inawezekana wasema nitakwenda kesho, lakini la nadri aina sanakunu, hatuwezi kujua kesho tutakuwa wapi. Kuna watu wako Muhimbili leo, wako Sewahaji, wako ICU, wanatamani warudishiwe afya zao wakatekeleze ibada ya hija, lakini too late. Kwa hiyo ukipata fursa kwenye maisha yako ya kufanya jambo, lifanye sasa. Mtu mmoja aliwahi kusema we live once, if we do better once is enough. Tunaishi mara moja tu, lakini kwenye mara moja hiyo ukifanya vizuri inatosha kwenye maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.